Bwana wadau, hapa niko na mwenzangu anajulikana kama Felo. Mimi hapa mnanijua najulikana kama D. So pale YouTube tunajulikana kama Shigz. Hapo unaweza search SHIGZ. Then unaweza subscribe hapo, unaweza comment kwa video tumezipost hapo hivyo, unaweza like, unaweza share, at least tusonge songe huko tufike hata 1,000 subscribers, tutashukuru sana. Hey, mambo Felo, Weekend ilikuwaje?
Na vipi sawa sana. Imekuwa fiti.
Yeah.
Naona siku hizi Eldoret ni kuhug tu miti.
Ya Weldi naona watu wamehug miti. Kuna msee mwingine pale hivi hapo ukikuwa stage ya Chef Sako hapo hivyo kuna pole fulani ya nini inaitwanga billboard.
Ya billboard mtu amelala juu.
Jamaa amekaa huko juu bwana, ilikuwa 3 days since ilikuwa since Sunday akatoka Thursday ama ya alisema anatoka Thursday.
Three days. Since Sunday. Ni kama mpaka Thursday.
Hey, jamaa amekaa huko juu bwana, wengine wakihug miti, yeye akaamua tu apande tu kwa billboard juu ndio apee watu attention.
Bana. Laki-
Na shida ilikuwa nini by the way?
Nasikia ilikuwa ati sijui anataka msaada.
Job ama familia ama shida ilikuwa nini?
Eh, anataka msaada kwa familia. Yaani ako na wife, ako na watoto alafu ana pesa kwa provide.
Ana job
Sasa kama andika hapo chini ati oh, anataka Ruto amsaidie na pesa ya kuboost biashara yake.
Na Orezo alisikia hiyo story kweli ama hata gava?
Sijui kama alisikia, hata sisikia, hata kama mwenyewe sijasikia akiongelea.
Wewe ni blunder because unajua in this Kenya saizi venye economy imetufikisha ni ngori.
Eh, ni blunder sana.
Unajua hata unaweza blame Prezo na maybe hata Prezo like amejaribu kufikia watu wengi, so kufikia kila mtu inakuwa ngumu eh.
Eh, inakuwa ngumu sana.
Sasa hiyo
Lakini mwenye anastahili atusaidie ni gava ama MCA.
mtu kama gava kama MP, MCAs at least wamsaidie.
Eh, sijui kama
Unajua mwanaume kujiongea inakuanga rare sana.
inakuwa inakuanga rare.
Wanasemanga wanaume wanajiongelelea, yani wanalilia machozi yao huko ndani. Unajua tunaweza kuwa tunacheka na wewe hapa kwa mfano, lakini haujui mimi hata sina hata maji tu ya kukunywa kwa nyumba.
Bana, ulala hivyo.
Haujui jana nililala hivyo, haujui hata yani, sijui naweza kuambiaje bro, lakini inafaa tu yani tujikaze. Sometimes kujibonga inakuwa hapo. Ukiona sasa opportunity kama hiyo watu wana hug meeting ndio maybe wakuwe washikie concentration ya maybe viongozi au ndio watusaidie maybe kumpea kazi maybe kama mwingine alikuwa anaona leo kwa news ametembea sijui kutoka ilikuwa Kericho mpaka Nairobi ama kutoka Bomet
Na hapo. Mpaka Nairobi. Ilikuwa kutoka Kericho mpaka Nairobi ati sijui anatafuta fee ya kwenda shule.
mpaka Nairobi anatafuta fee ya kwenda shule. Unaona vitu kama hiyo like by the
Eh, lakini gava sasa hii iko fucked up bana.
ni noma. Unajua sio mwanaume akifanya hivyo ameamua tu kuliko kujimaliza, kujihang ama kujipiga nyongolo, ameamua tu wacha tu nifanye nini, nifanye tu ile kitu yenye ita create attraction ya hao viongozi at least waweze kumsaidia.
Bana. Eh, ita create attention ya watu. Sijui kama nyota ilimfikia hii nyota ya gava hii.
Hey, ni ngori bana, si imekuwa like ni last week ama
Nasikia ilikuwa sijui ma connection. Ilikuwa sahii last week alikuwa Kisumu. LD alikuwa kitambo kidogo.
Wamekuwa Kisumu alafu akaamua kuja asimamie LD.
Eh.
Hey, ni ngori. So juu ya hii story, unajua ukiongelea about maybe job opportunities zimepotea, ya maybe tuongelea about maybe fees saizi hata mtu ku afford kwenda shule mzazi hawezi. Kuongelea about maybe familia saizi kuanzisha ni ngumu. Kuna hii swali nataka nikuulize. Will you rather like to work abroad or to stay here in maybe in your country and maybe start searching ama seeking for job opportunities? Wewe unaweza penda kuwork majuu ama unaweza penda kujitafuta hapa hapa katika nchi yako na upate nini, upate maybe kazi ama mwenyewe ufanye uji self employ, yani ujiemploy mwenyewe. Wewe unaweza penda kufanya kazi majuu ama hapa hivi?
Mimi niko upande wangu ningependa kufanya kazi hapa Kenya.
Yeah, because of what?
Juu hapa Kenya uko na freedom ya kila kitu.
Oh,
Eh, freedom iko na uko na freedom kila mahali. Lakini ukienda majuu kuna some things huwezi fanya huko.
Ah,
Eh, kwa biashara huwezi fungulia. Uko hapa Kenya tu ukipata pesa za boost na biashara yako kadogo. Eh, hapo itakuwa inakuboost.
Challenge gani? Because unasema opportunities are here. But sisi kupata hiyo opportunities ama watu wengine kupata hiyo opportunities inakuwa ni ngumu.
Inakuwa ni ngumu.
Kama unasema opportunities iko hapa ama kuna freedom, mbona mtu kama huyo aende apande miti ku attract attention, nilipie fees maybe mnisaidie pesa hata nianzishe biashara, familia imenishinda kurun.
Unajua sasa hiyo opportunity kama hapa Kenya ni inataka connection.
Connection kwa viongozi.
Eh, then connection kila mahali sasa ni connection. Na mpaka ujuane na watu kwa ofisi ndio upate kazi.
How will I get that opportunity if mimi sijui mtu ata sasa, will you maybe ukipata hiyo opportunity ya kusema umepata anko yako amekuambia kuna hii connection ya majuu, ama rafiki yako ako huko anakuambia, "Hello fellow, kuna hii shughuli ya huku hivi ni driving, maybe kuna security kule, mbona usiende hiyo, usiondokee uende hiyo upate hiyo nafasi?" Because hapa inataka connection. Hata hiyo security peke yake ni ngumu kupatikana, inataka connection.
Lakini hapa Kenya ni nataka connection, lakini pia kwani kazi ndogo ndogo hii mjengo nini? Mjengo unaweza enda huko usave na usave polepole, utafungua biashara naye.
How about maybe mtu mwenye amesomea professional ya teaching, professional ya accountant, professions, maybe mtu ana hiyo skill za mjengo ama hajapenda kujisukuma mpaka hapo, ama ndio utasema mjengo, utafanya mjengo maisha yako yote?
Ah, si unafanya ukisave.
Oh, una encourage savings kwanza.
Unafanya ukisave.
How about disadvantage ya kwenda majuu ni nini?
Sasa venye kwenda majuu. Tumesikia some cases, oh, mtu anaenda majuu, baadaye unasikia ameoa amekufia huko. Ama hii story tulisikia juzi. Ya watu wanaenda
Oh, by the way guys, kuna story moja jamaa fulani pale kwa iko nini, kuna jamaa fulani hapo alikuwa anahojiwa, alienda, alikuwa anaenda kazi, alisema ni ilikuwa wapi?
Ilikuwa Finland.
Not Finland. Was it Pakistan ama alisema wapi? Kuna this country.
Ukraine.
I don't, tujajua, hatuwezi sema the exact country, but alienda kule, kuenda kule akaenda anafikiria anaenda kazi ya driving, baadaye unasikia oh, wameenda training, kutoka training wanasukumwa wanaenda vita. So after huko hivyo huko hakuna kutoka. So after there ndio akafanya ujanja ujanja yake kujifanya amechizi, kupeleka OC. Baada ya kupeleka OC akafanya tena one two ujanja ujanja, akapanda mpaka JKIA akarudi nyumbani. So unaona blunder kama hizo, by the way, ni vizuri by the way unasema hivyo. Huku unaweza pata uko na freedom kama hapa saizi unaweza pata hujakula ndio, lakini maybe uko nyumbani huko ni ushago, na ukiwa huko ushago kwenyu, what you need bora uko na freedom Na uko na relatives, bora unapata tu chakula ya Yani uko sawa.
Bora uko na freedom, uko na peace of mind. Bora unaona watu wako.
Lakini sasa huko hivyo utasikia some cases oh, mtu anakuambia kuja kazi. Sana sana ningependa ku advise nyinyi watu wa Mnaenda majuu ama boys mmemaliza shule, mtu anakuambia acha nikuconnect kazi uende majuu.
Maagents.
Jiulize kwanza ni kazi gani hiyo, Wanalipa pesa ngapi, ni agent mgani anakuconnect kwenda huko.
Kazi gani?
Usiende tu ati oh, ni kazi ni kazi. Unasikia tu unafikiria country yako ni mbaya, unataka kukimbilia majuu juu unasikia huko ni kuzuri, but baadaye utakuja kuumia. So ni vizuri by the way penye umesema hivyo, disadvantage number one, agents wanakupeleka maybe hujui wanakupeleka wapi.
Agents wanakupeleka Wanakupeleka wapi?
Number two,
Hayuko sure. Number two, maybe mshahara ni kidogo na inalingana na kama yuko hapa Kenya. Juu kuna wengi wanaenda majuu na karatasi. Kama mtu amesomea daktari akienda majuu, yani hiyo pesa analipa huko ni kama tu the same na hapa, si heri tu akae hapa.
But at least ana enjoy ecosystem different ama hapo utasema
Hata kama ni ecosystem different, lakini hakuna freedom pia huko.
na nasikianga huko pia Nasikianga huko pia watu wa work ati kama hapa Kenya ati una work maybe from Monday to Monday, kama unasikia watu unaweza work from saa 1 maybe mpaka saa 3 umefunga hiyo category, umeenda kuna kazi ingine tena unaenda kusukuma mahali, na hizo zote ni matips. Ama unachukuliaje hapo? Because hapa Kenya hauwezi fanya mjei kidogo kidogo, ingie una drive gari mat mpaka saa fulani, kutoka mat kuna shift ya usiku unapiga, ama unasemaje hapo?
Hapo hivyo.
Eh, because huko nasikia kuna mukuchu.
Hakuna mkuchu ndio, lakini kama ndio heri tu Kenya.
Afadhali ukae tu uumie na bora ukuwe na freedom.
Heri nikifanya kae Kenya. Heri niumie na Kenya. Heri ni mimi hapa na hapa Kenya, bora niko na freedom na kila kitu.
So advantage, what is the advantage of working maybe abroad?
Advantage, mimi sioni advantage ya kutoka abroad.
But But si nini si si
Sioni advantage. Mimi kwa upande wangu, sikatazi wengine kwenda, lakini mimi kwa upande wangu.
But mimi naonanga si ya nchi zote. Ukienda place kama UK, US, yeah, hiyo countries nasikianga ni poa na unalipwa fiti.
United Kingdom, Kenya mimi siwezi consider kufanya hiyo, kwenda huko. Heri nikae tu Kenya, nitasolia hapa.
Oh, haina shida guys, so consider that ukihitajika kwenda maybe kazi mahali, jua kwanza nani anakuconnect nini nini. Unaweza enda unapata huko na blunder, una imagine venye uli Yenye ulihata kazi maybe hapo ukaamua uende huko juu, baadaye unapata umeumia sana. Yeah? So hiyo ni noma.
Nao maagent Hao ndio wako na ujinga. Wao wanakula pesa ya watu, mtu ameuza shamba.
Unapata mtu ameuza shamba, mzazi ameuza ng'ombe, nini nini, baadaye unapata all in all imeenda hivyo.
Imeenda bure.
But ndio maisha, so utafanya nini? Because unaweza pata agent ni mzuri, ukienda huko unapata mambo yako inakuendea poa, unasukuma hata unasukuma mpaka ma contract.
Ma contract, mtu anaongeza ma contract kuongeza.
But unaweza enda wewe unapata mambo inakuwa tu ni kama miti zote zimeteleza.
Bana.
Hey, ni noma.
Ni noma sana. Mimi na advice watu kama mtu anataka kuenda, atafute tu agent mzuri, atafute connection nzuri.
Ah, hiyo iko fiti.
Na ajue penye kenye anaenda kufanya huko.
Ah, yeah.
Ajue kazi gani anaenda kufanya, analipwa aje.
Consider, usikimbilie tu.
Usikimbilie. Ukimbilie kitakuramba. Wengi wamekufia huko, wanakuja kama parcel.
By then ni noma.
Bana, ni noma sana. Hata huyu mama amekufa juzi, bado hajafika Kenya, hajaletwa Kenya. Bado ako huko Ukraine, sijui ni Ukraine. Bado hajaletwa, lakini sasa washafanya mazishi kwao.
Noma, noma.
Ni noma sana. Ni noma sana. Ah. You like to have friends who push you or friends who comfort you?
Oh, ati will you rather have friends who pushes you or friends who comfort you?
Mhm.
Okay. For me, I'd rather have friends who comfort me because number one, friends who pushes me, maybe wanaweza kuwa wananipush kwa vitu maovu. Kwa mfano, bad company. Nikijiunga na ile company mbaya yenye naona by then hakuna kitu na gain from them. Like yani ni kama tunaenda tu on the negative side. Unaonanga kwa kuna ile hesabu inaitwa number line. Kwa inakuanga form 1. Kuna hii positive alafu kuna hii negative one ukisonga hivi.
Inakuwa ma negative, negative.
So let's place our but yani let's place our friends wenye wananipush the negative side, alafu wao wenye maybe wanani comfort on the positive side.
Positive.
So mi naweza sema siwezi entertain myself ama engage myself with people who pushes me because wanaweza ni push ndio, wananiambia okay, maybe kwa mfano wananiambia maybe nikutane na wasee wanavuta bangi, wamejiingiza kwa drug addict, wamejiingiza kwa drugs kama cocaine, whatever whatever. So wananipush because I'm their friend, so they need me to join their group too. So unajua huwa anakujanga tu anakuambia onja hii kitu ni mzuri, no? Ukionja kidogo unakuwa haire haire, ama wanakuambia wanakununulia for the first time, unaona wanakununulia kitu kama wanakununulia energy kidogo kidogo, wanakuambia ah, kuna hii ingine inaitwanga county, iko almost but extra kidogo kwa county, so utapiga unaona, by the way kuna venye na react kidogo, tunapiga matel kutoka kwa matel, si unajua utasonga songa tu hivyo,
Lakini bro,
Mzinga kidogo hapo. Haya, the other side of positive, maybe the friends who comfort me, maybe kama napitia kitu fulani, maybe kwa maisha nimepitia kitu fulani imenishinda, so niko na stress, niko hadi na push to depression, but they comfort me, wananiambia usijali, oh, hii situation you can handle this way, maybe they can support me financially, maybe they can assist me on decision making. Unaona watakuwa watu wazuri.
But hapo comfort umeexplain vizuri kweli. Unajua comfort ni watu wa kuweka kama to be una relax tu.
Or comfort.
Au comfort tu.
What do you mean?
Yaani hawakupei kazi.
What do you mean by saying comfort? I think comforting maybe ukiwa kwa shida wanako comfort.
Ah ah, kucomfort ni kama ume relax. Unakaa tu lakini kukupush unaweza kupush ufanye kazi.
Oh. Sorry, sija understand your question. Nilifikiria maybe for the friends who pushes me, maybe I push for the negative side. But for the friends who comfort me.
Ndio kuna kupush kwa negative na kupush kwa positive.
So let's talk on both sides.
Lakini Comfort pia.
Wacha tuongelee both sides basi. So umesema kwa category mbili, wale wenye wanani push kwa negative side siwezi wanini, but wale wenye wanani comfort, maybe nikiwa maybe hata nimelemewa na msongo wa mawazo wanani comfort iko sawa. But depending venye umerudi kuexplain, naweza sema naweza penda wale friends wenye wanani push because wanasemanga kuna hii msemo mwenye nasema When you have four false friends, eh? Be assured that you are going to be the fifth one. But when you are having four friends, when you four full friends, be assured that you are going to be the fifth one. But if you have four millionaires friends in your life, be assured that you are going to be the fifth one. So unaweza penda hao wenye wananipush, maybe wanakuambia, "Hey fellow, unajua hapa hivi na hivi na hivi, fanya hivi," unapata unafanya, unaona, tujitume hivi na hivi na hivi, usilale, unaona, eh? Wewe una relax, maybe unategemea wazazi, bado wanakuambia hapana, toka hivi hivi, tukupee mchongo ufanye one two. I hope nimejibu swali lako, ama on your side wewe unaweza penda aje?
Ah, mi iko sawa tu, napenda tu watu wa kunipush. Hiyo comfort hapana.
But chunga pia unapushiwa kufanya nini, because unaweza kuwa unapushiwa because those
Kupushiwa kwa positive side.
Oh, sema on the positive side, so not to push you, because unaweza pata wanakupush on the positive side, but jua hao friends pia si hawiko perfect.
Najua yuko perfect.
They are not Perfect, because wewe utafikiria, ah, hao wananini, lakini siku moja jua hata mimi niko na weakness yangu, nitakupush kwa kitu yenye uwezi nini. So you have to know which, ama wewe mwenyewe ujichukulie, uji control, usikuwe Unapushiwa tu tena.
The type of push. Ujicontrol. Napo kwa comfort pia sio watu kunifanya ni relax. Najua kuna watu wanakufanya una relax, hata ufikiri mbele.
By the way, By the way guys, kama uko na mtu mwenye huwa anakupush, anakuambia ati, "Oh, tufanye hii," oh, yani unashangaa huyu jamani kama ananisumbua tu, anataka yani, eh?
Uko tu hapo.
But jua huyo ndio friend wanasemanga, your friend mwenye ni true friend atakutell the truth, atakuface akwambia, "Hey, hapo umeblunder." Sio yule friend mwenye kama mimi Felo nimeblunder na ananiambia tu, "Ah, iko sawa, iko sawa, iko sawa," na yeye mwenyewe anaona nimeenda on the negative side. So friend mzuri ni ule mwenye anakupush, anakuambia, "Hey, hapa umeblunder bro, hapa tufanye hivi na hivi," eh? Yeah.
Iko very nice.
Kuna hii swali lingine hapa, Felo. Will you rather struggle now and relax later or relax now and struggle later?
Struggle now and relax later.
Will you rather struggle now and relax later or relax now and struggle later? Wewe utaweza semaje kuhusu hiyo?
Struggle now, relax later. Kwani nataka ni relax later, ni relax sahi hapa struggle later aje?
Si una enjoy maybe, maybe unataka kuenjoy maisha yako, wanasemanga vunja meno kama bado.
Miaka inaenda Miaka inaenda sasa Utaenjoy maisha na bila pesa. Sasa unatoa wapi ya
Unapata wanasemanga unavunja mifupa kama bado meno iko.
Hakuna. Sasa uta relax now bila pesa.
Si maybe unajua kuna Kuna vijana wametoka kwa familia tajiri.
Ah, ah, hakuna. Labda kama wako Wenye wako matajiri, lakini sasa wenye wako hivi hivi.
So on your side, kama kwenye ungekuwa unatoka kwa familia matajiri, mzaa yako na marriage, mapenzi.
Ah, kama hiyo si una Relax. Kwa una kazi kufanya, uko na kazi.
Uta relax then uta enjoy later.
As sina relax, na relax na relax na later.
Haya, yeah, how? Because jua kitu moja, because your parents wako na hizo vitu, kitu ya kwanza unafaa uunderstand you are the next generation of which uta take from your parents, unaona? So ukisema uenjoy now because your parents, unajua hiyo ni mali ya baba yako, wewe ujijenge, unaona, huwezi soma, huwezi tafuta kazi because mzazi ako na kila kitu. Sasa kusoma hii ni ya nini? Unaona? So unasema relax now, relax later, because after wazazi wako wamekuacha, maybe God forbid, you are the one maybe mwenye ulikuwa unakataa kujituma ku make sure hizo vitu ziko on place. So wewe kama ulikuwa una relax au unajua mzae hata gari alikuwa analipiaje insurance, oh, bills za nyumba alikuwa analipa.
Lakini si bora pesa iko. Bora si pesa, bora pesa iko kwa account.
Ziko, lakini bado generate
Lakini si bado iko.
Ziko.
Sasa hapo ndo naanza nafikiria.
For the assets zenye amenunua, ng'ombe maybe, shamba, Utafanyaje?
Eh, sasa hapo ndo nafikiria sasa naweza kufanyia sasa pesa.
So
Sasa ikitokea hivyo.
Utaanza sasa kuuza hizi vitu ndio sasa ujisustain kwa maisha.
Ikitokea hivyo. Na ikitokea hivyo sasa ndo naanza sasa kujitumia. Lakini kama bado wako Bora pesa iko.
How will you sasa unaanza kuuza? Because wewe ungekuwa kama mimi ningekuwa wewe maybe ningekuwa najifunza maybe na nianze kujifunza venye mzae huwa anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi.
Sasa mimi
Kama hayuko, mimi najua kuendelesha without kuuza kwanza venye wewe unasema.
Kusoma la lazima nisome, lakini
Sisemi kusoma, kuna vitu zingine haihitaji akili ya kusoma. Kuna vitu zingine inafaa yani practically kujua hapa inaendanga hivi, hapa inaendanga hivi, hao workers wanalipwa hivi. Oh, mzae payslip yake inaingianga kwa hii bank.
Madhe alinunua shamba iko huku. Sasa kama
Lakini hapo ni kama ndio kujua. Hapo ni kama kurelax. Tujua hakuna Hapo kama tu kujua.
So how will you run without wewe Kuwa in touch? Because wewe unasema utaanza kuuza hizo vitu ndio kuendelesha, baadaye utapata umeuza kila kitu. So wewe unasema it's better to
Nikiwa na madoo kama paro kuna madoo ambao amenibaia hapo range yangu, amenibaia shamba na niko na nyumba.
Unajua wanasemanga Acha nikwambie kitu moja. Kuna hii interview Diamond alikuwa anafanya, akasema, wakamuuliza, "What is your fear right now?" Unaona, ni nini unaogopa yani kwa maisha yako? Ni nini kama uko na shamba, uko na mali, ma buildings, maybe una own many things. What is your fear right now? Diamond unajua alijibu nini? Alisema kitu anaogopa, anaogopa kesho yake. Because ajui kesho yake itakaaje. Wewe umeenda kazi, unafanya kwa gava, kesho unasikia, "Oh, from today unapewa unpaid leave mpaka siku ile tutakuita." Kesho yako unajua utaanzia wapi? Wewe umezoea tu unaenda na pesa yako, maybe weekend unaenda kupiga sherehe. Baada ya hapo end month ikifika hautaki kuinvest, ujue, hey, by the way, hapa kukiblunder kwa bosi nitaenda wapi? Unaogopa kesho yako. So Diamond alisema vitu zangu zote ama mitikasi, katika mitikasi yake yote ama michongo yake yote, ana make sure that anajaribu kucontrol, yani kesho yake ajui. Ndio anasemanga usidharau mtu because hautajua kesho yako. Wewe unaweza nidharau leo, kumbe kesho tu wewe ndio unanihitaji kabisa.
Hautajua kesho yako.
Mimi hakuna mtu mwingine unamhitaji, ni mimi tu niseme yes for your plan to succeed. Unaona, ama huwezi jua, God forbid, kesho umekuwa mgonjwa na mimi tu ndio naweza kukopesha hiyo loan. So ogopa kesho yako.
Kesho yako ni muhimu.
So wewe ukisema tu ati oh nini nini, I don't think kama naweza hata mzazi wangu akiwa na mali hivyo nita relax, because nita relax ndio later kutakuwaje, because mimi nahitaji kujenga yangu pia na mimi.
Si leta utatumia tu connection yake.
Haya, wachana na hiyo basi, because Connection yake vipi?
Utatumia connection yake.
Connection yake vipi? Because ndio baba yako maybe ametoka, tuseme hatusemi kwa ubaya,
Si ni mtu ameajiriwa, atuongelee mtu ameajiriwa, mtu ako na vitu zake.
Ako na vitu zake, but wewe haujui connection, you don't have that relationship because wewe una enjoy yuko hiyo relationship haiko na wewe.
Aje?
Si unasema utapitia connection zake. Yeye alikuwa na pesa na akakuwa na watu wake marafiki nini na nini, na walikuwa wanasaidiana wao kwa wao. You are not there. Wewe ulikuwa huko, ulikuwa huko mtaani, Ulikuwa huko mtaani wewe
Lakini asset zake si zake. Si asset zake si ati itaendea marafiki zake. Asset zake zitaendea marafiki zake. Kampuni yake itaendea marafiki zake. Kampuni yake itabaki kwa jina
Ndio nasema ndio, haina shida, but si inakuja maybe inakujia wewe Na wewe hujui kumanage, haujui mzae alikuwa anafanyaje hapa na hapa na hapa, hauna hiyo profession, maybe alikuwa yeye ni nani, maybe yeye ni CEO kwa kampuni fulani, wewe uko na hiyo skills za kwenda kukaa hapo.
yake.
Wewe ulikuwa ni wewe ndio boy sasa, wewe ndio bad boy huko huko mtaani kwa town, wewe ndio unalewesha watu. Unatoka hapo uende umanage, uende sasa, wewe ndio una take over the company.
Sasa hapo ndo naanzia hapo sasa.
Sasa unaona hapo utakuwa na blunder bro.
Lakini hapo siwezi.
Hapo ni ngori, ni ngori. Mimi naweza sema guys, kama unajua tu it's better to struggle now then relax later, because ukisema relax hizi after umemaliza tu form 4 hivi, at least tafuta kitu ya kufanya sana sana, usikae pale pale mtaa, jaribu kutoka. Najua hata maybe hauna pale pa kutoka kwenda, eh? Lakini jaribu kutafuta mpenyo venye unaweza toka, maybe rafiki yako nani Nairobi hapo, Kisumu hapo, Kitale hapo, toka tu nje ya town, because when you unatoka nje ya maybe nje katika kijiji chenyu una get exposed pia, una get to fear because unasema, "Eh, by the way, hapa nitaishi aje hapa town nisipojituma?" Sasa hiyo hauna rent, hauna chakula, so unajiweka busy, akili yako ina run, ina run. Sio kama ule mtu mwenye ako pale nyumbani, wewe unajua tu dance naenda pale kwa madhe, madhe anipakulie chakula, madhe yenye ametafuta ndio, ama mzae ametuma pesa, so ndio tutakula. So utakula na madhe 18 years, 25 years, bado uko pale mtaa. At least toka tu, usijue hata unaenda wapi. Unakumbuka alikuanga Abraham ama ni nani mwenye Mungu alimwambia toka mpaka katika ile nchi ambayo nitakuonesha, baraka yako ndio iko huko.
Iko huko.
Haya, mtu kama Joseph naye Joseph huyu mwenye walimuuza na brothers wake, akaenda akadanganyiwa amelala na bibi ya Potiphar's wife.
Potiphar's wife.
Baadaye ndiye anakuja anaokoa ndugu zake, wakina Ruben wanaokolewa kupitia ndugu ya, kama angetoka angefanya nini, guys? So ni vizuri kutoka, ndio maana kuna kitabu ya Kutoka katika Bible. Tafakari haya.
Would you like to have old friends or new friends?
Will I like to have old friends or new friends? Old friends, new friends. Naweza jibu mara mbili ama unanipea one side nichague moja?
One side.
One side. Old friends, new friends. Hii swali ni contradictive kidogo because I'll say old friends because ni watu nawajua. Old friends because ni watu nawajua. Kama wewe nakujua. Like sasa nikicut off marafiki zao wote wenye nawajua, then nianze kutafuta new friends kwa mfano. Unajua mimi nikikutana na wewe for the first time, kama wewe ni new friends, kwanza I'll have to know you. Maybe kuna vitu wewe hatutaendana ama kuna venye wewe uko ndio nikuelewe. Hata unaweza jifanya wewe ni mtu mzuri, baadaye kuja unitoke. Utakuwa honest kwangu maybe.
Itakuwa no.
Utakuwa honest kwangu because mimi sikujui, yani bado tuna pretend.
But unajua
But wewe wa kitambo nikipiga hivi simu Felo, nikikuuliza uko wapi Felo, Felo wewe unaniambia niko wapi, niko Makutano ama niko Junction ama niko Tao, but nitajua uko Tao because I know you, hiyo time haukuangi Tao.
But unajua new friends.
Hata mtu akiniuliza, by the way, Felo ako wapi, wewe ni rafiki yangu, nakwambia okay Felo, fanya hivi, enda mpate place fulani, usipompata hapo enda mpate kwa PS ya Kamau, juu najua movements zako na kujua vizuri. But sasa new friends pia, na nitajibu on the other side. Apart from having old friends, ama unataka nijibu
Silikuwa uchoose moja. Is either have
I rather choose old than old friends.
all Old friends.
Yeah.
But unajua new friends ndio wamekupatia opportunities. And Kama mpata kazi, si unajua unatafuta hapo new friends.
Opportunities how? Ndio new friends.
Hapo ndo mna grow nao. Lakini old friends hao na kitambo hao hawezi kusaidia kitu kwa maisha. Au labda kama ni harusi nyumbani.
They are all friends, but they are loyal. They are loyal to me and they are honest. They are people of whom I can believe on them.
Ah, lakini Can you count on them?
I trust them because I know their movements.
Can you count on them when you are in need?
Yes, of course. Maybe wewe nikikwambia unitumie hapo 10 Gs, unajua huyu jamaa hii 10 Gs.
Na tujakuwa tukiongea.
Sikia nikwambie.
Hatujakuwa tukiongea.
Yes, but unanielewa nikisema nikikuomba pesa hivyo, mtu mwenye ni new kwangu hawezi kunitumia because she doesn't know.
Ah, ah, sijakuwa tukiongea. Sababu mmekaa naye mko new, mmetengeneza rafiki.
Hiyo she doesn't know. Sikia nikwambie, hata wewe kama wewe ni mgeni kwangu, tumejuana na wewe juzi tu, alafu baadaye unaniambia yo Odi, si unitumie hapo shilingi 500. Yeah, bado nitanini kwanza kidogo. Aje sasa huyu jamaa tumejuana na yeye, tunafanya naye kazi ndio, lakini mimi sikujui wewe ni nani.
Sasa unajua tunafanya naye kazi. Mimi Felo.
Wewe ni Felo ndio, lakini wewe ni nani? Mimi sikujui. Si tufanye kazi venye tumekuwa tukifanya kazi, mimi sikujui bana.
So huwezi nipe.
So afadhali wewe mwenye nakujua, the older friend, because I'll count on you.
Huwezi nipe. Sasa huwezi nipe mimi nikuomba kazi. Ah, tuanzie hapa. Huwezi nipe.
Siwezi. For the first time I'll not. Maybe wewe nipe kwanza.
Ah, kama tumekaa kama miezi 5 hivi.
I'll not. It is for the first time I don't know your plan For that date that you unaniomba for the first time.
Miezi 5 hivi.
Wacha nikwambie kitu moja. Wewe ukiwa hata uko mbali Nakuru, mimi niko Nairobi.
Wewe uko na rafiki, uko na rafiki reserve.
Nikupigie. Reserve niko na marafiki wengi of course.
Unaongeanga nao.
I don't talk to them.
Unawapigianga simu.
Siwapigii ndio because
Ah, na ukitaka sasa hivi ukipata shida sasa utawapigia.
Na watatuma pesa kama wako nayo, kama wako nayo.
Jaribu, pige pige. Pige piga sasa hivi.
Saizi saizi siwezi wapigia because sikia, sina shida.
Ah, piga sasa hivi. Ah, piga. Ah, ah, sio jaribu.
Which problem do I have for I to call them?
Jaribu Jaribu call moja.
Which problem?
Jaribu call moja tu.
Wanasemanga usitempt. Unajua sasa hivyo utafanya nipate problem kesho.
Ah, siwezi pata.
Usikie, oh, nimepata problem nianze kutafuta pesa.
Ah.
Acha nikwambie kitu moja.
Mwambie mwambie Mwakoma nataka transport. Piga sasa hivi.
Nani huyo?
Yeyote, mtu yeyote, rafiki yako.
Naweza mpigia ndio na atuma.
Ah, tuma pia, piga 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 tuone.
Atatuma. But for what transport do I What transport do I need to I'm here for?
Ah, piga sasa tuone.
If you nisaidie.
Piga tuone.
Wewe nisaidie hiyo transport nataka.
Ah, wewe piga sasa.
Na unajua sometimes, wacha nikwambie kitu moja na unisikie. Unaona huyo the older, kama wewe tumekaa na wewe more than 10 years. You know me in and out. Nikikupigia hata simu hivi nikwambie, "Felo, nimeshikwa." Utatel kwa akili yako utasema, "Hey, ndio ameshikwa. Umeshikiwa wapi?" Place fulani. Utasema, "Hey, anapatikananga hiyo place." But mimi nikupigie tu from nowhere na mimi sikujui ati wewe nimeshikwa. Sasa ndaanza kuguess huyu jamaa is he telling me the truth or eh? Mimi niko na friends wenye ni old, wenye nikiwa explainia kitu wataelewa, huyo ni D amemaanisha.
Wataelewa lakini watatoboka.
Kama wako nayo watatoboka, of course siwezi kulazimisha unitumie pesa kama huna. Kama huna huna, but wameelewa. But mimi siwezi kukubelieve for the first time, maybe tumekaa one week, 2 months, eh? Hata one year haitoshi mimi kuanza kukutrust.
One year.
Sikia nikwambie kitu moja, kuna jamaa fulani kuna watu, by the way, si hata jamaa fulani. Guys, kuna mtu anaweza kuwa rafiki kwako, Hivi mko tu hivi ni marafiki, hajai kuomba na hata hai kukuomba, but yeye atakuwa anakusaidia, anakuambia, "Oh fellow, si twende hivi." Tukishaenda hivi anakubuyia soda. Tukitoka hivi, "Oh fellow, tupande pikipiki tufike mtaa." Hiyo pikipiki yeye ndiye analipia. Oh, the following day, "Fellow, nini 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 nini, wacha nikutumie hapo, ufanye nini, uweke hata kabamba kwa simu ama credit." Eh, wewe unashangaa huyu jamaa kwani nia yake ni nini, eh? But itafika after next week atakupigia, "Eh, mambo fellow, unajua nini? Oh, kuna stuff nilikuwa nataka nichukue hapa but nakosewa na 2000, so niwekee hivyo 2000 nitakurudishia." Wewe unasema, "Eh, huyu jamaa anakuanga mloyal kwangu na alinilipia transport, akanipea 500 ya aliniambia ninunue credit na akanilipia pikipiki ile siku na tukakunywa soda." Wewe ukipiga hiyo nini, hiyo expenses yenye alifanya kwako inakuja 1000, but yeye amekuomba ngapi? 2000. Na wewe uje calculate ujue mimi namtumia ngapi na alispend kwangu ngapi, na utasema, "Ai, siwezi mwangusha." Unapigia wewe, unanipigia unaniambia, "Hey, nisaidie hapo 2000," hata huna, but unamwambia acha nikuone juu hutaki kumwangusha. "Nisaidie 2000 akurudishia, mimi nakutumia," kumbe wewe unatumia umbo ingine. Unaona, ukishamtumia yeye amegain 1000 kwako. Tena the next time anakuja tu na vitu ndogo ndogo, bills ndogo ndogo, anasema acha nilipie, twende hivi nalipia, twende fanya hivi nalipia, oh tukule chipo. Jioni anakupigia na kuambia si uniwekee hapo 3,000 hivi. Sasa unaishindwa hapo, anakucheza character development.
Sasa wewe mwenyewe ukituma sasa, ukituma tuma hivyo sasa wewe mwenyewe ndo mjinga.
Si ati wewe mwenyewe ndio mjinga, amekufumba macho, huwezi jua hii bill ndogo ndogo unaona ni kama ni mingi, but akikuitisha bill moja kubwa unatuma.
Kweli. Utakuwa mjinga kama utakuwa una
Haya, mwingine atafanya hivyo, anajifanya rafiki yako venye wewe unasema for the 2 months, baadaye anakuambia nisaidie, ndo ndio mna work pamoja. Wewe unaona hawezi enda mahali, amekuosha. So I'd rather have and maintain the older friends that I have than to believe on the newest friends that unajua ndio ku build new friends sio vibaya, but be keen, ujue ni nani unadeal naye. Eh, so kama unasema aje?
Sawa tu. Lakini mimi ningependa tu both.
Both, but be makini, kuwa makini because hauwezi throw your older friends wenye mmesaidiana nao for long time but unawa throw because they hauko nao, they are like unawatupanisha.
Both. Both but most closer ni close, wenye wako close, wenye wako close lazima akuwe a bit.
So wewe unasema is better to have new friends na ku hesitate the na ku
Sasa kuna wale ma friends wa old mpaka tu
Si umenipea option nichague moja, wewe unachagua gani?
Wewe kwako ilikuwa uchague moja.
Nilichagua old na nikakuexplainia.
Mimi ningechagua new na old.
Ah, no, you have to choose one. You have to choose one.
Eh, ningechagua new na old. Juu kuna wale
Guys, hebu tuambie hapo comment section unaweza chagua mgani? Utaweza chagua wale wenye ni new, the friends that you are trying to build on your life, or the friends that you have, all the friends that you have maybe mwenye mlisoma nao kwa shule unawajua vizuri, so it's better to maintain them or
Mlicheza cha baba.
Cha mama.
To create new friends?
Uliza cha baba na cha mama.
Tuambie hapo comment section tujue kati ya Felo na mimi nani anasema uongo.
Unaongea na mwenye Unaongea na mwenye na cha
It has been a long time because unamjua kama mlianza kucheza na hawa Chalongo.
Nani?
Eh? Niko na friends wenye tulizaliwa tukigrow pamoja na wananijua na siwezi wa throw because naona hawanisaidii kwa maisha.
Kama unacheza
I have a question here. Will you like to have a friend with someone with same mindset or friends with different opinions?
Ati?
Will you like to have friends with same mindset or friends with different opinions?
Same mindset
or with different opinions?
Friends with different opinion.
Yes.
Same mindset.
Same mindset or friends with different opinions? Which one do you choose?
For me ninge choose friends wenye same mindset.
Explain for me how.
Aha. Kwa maana nasema hiyo same mindset. Mimi napenda watu tunaendana nao. Watu tunaongea lugha moja, yani sio ati mimi naongea hii mwingine anapinga na hii ingine. Ni tunaongea tu tukikubaliana na kitu ni kwa hivyo. Lakini sio ati oh, kila mtu ukiambia mtu kitu anasema ako different, anaongea tu hizo, anaongea tu yani ako negative. Ile tu mtu mwenye niko same mindset. Hapo ilikuwa sawa.
So I don't know kama ume understand my question or I don't know if you have understand that statement because
Si nime understand. Friends with same mindset. Wenye tuko na same mindset. Wenye tuna at least tunaendana. Eh, lakini wenye wako different opinion. Kila saa ukiongea
For me, I can choose friends with different opinion. Tell me, ask me why.
A different.
Because mimi siwezi maybe mimi rafiki yako, si ndio? Tuko maybe, wacha nikupe mfano, tuko with the same mindset, yaani ni kitu yenye tunafikiria the same. Haya, na kuna ule mtu mwenye maybe rafiki yangu mwingine nikikuwa na yeye, mimi nikimwambia okay, maybe Felo, tufanye hivi, wewe unasema ni sawa because tunaendana, mindset zetu ziko sawa, we think the same ama we decide the same. Haya, kuna ule mtu mwingine mwenye nikimwambia maybe ni friend wangu, nimwambie okay, Jemo, mi naona tufanye hivi na hivi kwa hii maisha, yeye aniambia hapana bwana Dee, unajua consequences ni nini? Ukifanya hivyo hapa na hapa kutakuwa na hivi. Usifanye hivyo, hebu jaribu kufanya hivi uone kama itakuwa sawa. Unaona? So wewe tuko same mindset, hata tukienda wrong tumeenda wrong wote, lakini kuna ule mwenye akiona hii decision ni kama yani opinion, ako na opinion different, how about tukifanya hivi? Unaona, naweza penda mtu kama huyo because singependa mtu mwenye hata nikikuwa na relationship singependa mtu mwenye nikimwambia okay babe, can we do this, yeye anasema tu it's okay, tunafanya venye wewe ndio kuamua. But mtu mwenye anafaa kuwa friend wako ama mwenye unafaa mbuild naye relationship ni mtu mwenye anaweza kupea hata opinion nyingine, atakwambia okay babe, umesema hivyo but how about tukifanya hivi, unaonaje? Ndio anakufanya unafikiria ah, na by the way hapo umefikiria yenyewe, wacha tufanye hivyo, because wewe unaweza sema hii njia iko sawa but hujajua consequences ni nini, because everything that you do iko na consequences yake, maybe positive or negative. Au unasema aje hapo?
Ah, mimi nasema tuna choose tu wenye tunaendana. Wenye tunaendana sawa.
Wadau, mtuambie hapo, oh, hapo where is where.
Kuna watu wengine roho ya
Will you rather like to have friends with different opinions or friends with the same mindset? Hapo mimi nakukataza na kuambia you just have friends with maybe different opinions. Wanakujenga by the way, wanakuambia "Hey, hapa ungefanya hivyo, lakini mimi nilikuwa hapo juzi nikafanya nikablunder, situpitie huku hivi, niliona ni plan B ni this. Yeah? Just try this way, not that way. I was there last week."
Sasa kila siku itakuwa tu kila siku itakuwa kuambia hapana fanya hivi.
No, kuna vitu yenye anaweza agree na wewe but kuna zingine anaku disagree because hiyo yenye unasema kila siku ni huyo mwenye unasema same mindset, kila siku mtakuwa on the same layer. Hiyo sasa ni kufa dereva na makanga. Dereva anafaa na advice makanga, Ama makanga ana advise dereva?
Ah, ni sawa tu, kila mtu ako na opinion yake.
Hebu mtuambie hapo kwa comment section, ungependa kuwa a friend mwenye ako na different, mko na different, mna differ in opinions ama mwenye mko on the same mindset hapo chini.
Sawa sawa. Sasa kuna hii ingine, would you like to have few real friends or many friends?
Few real friends or many friends?
Eh.
Few real friends or many friends? I'll choose few but real friends. Of which sasa nikichoose many friends na they are not real, what for? Hata wanasemanga bad company corrupt good morals. Alafu sasa kwa maisha yako you don't have to surround yourself with many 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 circle of friends. Choose tu wale wenye ni real wachache.
Wenye utaendana.
Wewe una choose aje?
Na choose pia few real.
Hapo iko best. We agree on that.
Watu wengi wa blood.
Will you like memories or money?
Memories or money?
Memories or money?
Will you like?
Will you like memories or money? Memories or money?
Money.
How or why?
Money, memories inanisaidia, money inanisaidia. Money, we use money to build memories.
Memories haiwezi kusaidia maybe. Hey, nakumbuka siku fulani.
I cannot use memories to build money. I can use money to build memories.
No. Oh, by the way, you make sense. Umesikia venye amesema, guys? You cannot use memories to make money, but you can use money to make memories.
Money To make memories.
Hey, by the way, ni mstari na ina make sense. So jaribu kutafuta pesa ndio make memories. Twende Dubai, twende Asia, twende pale pale uliniambia juzi kunaitwa aje?
Wapi?
Penye wakale wanaenda sana. Kunaitwa Australia.
Australia, oh.
Yeah, without money you cannot make memories.
Finland huko, Dubai.
Tutafute pesa, but sasa usianze kutuambia venye ulikuwa na girlfriend wako sijui 5 years ago, unatuambia ma memories fulani yenye haisaidii.
Haitusaidii, tafuta pesa.
Tafuta tu do alafu to build memories. Ama ni aje?
Tafuta pesa na hizo memories zitakuja tu.
Hapo ni nice na agree on you. Na agree with you.
Would you rather be rich but stressed or average but peaceful?
Rich but stress. Average but peaceful.
Peaceful. Would you rather be rich?
But wacha nikuulize, what will make me be stressed when I'm rich?
Mali yako.
Mali yangu sasa inanimake aje na mimi ni the richest?
Uko na stress. Uko na stress.
Ha?
Hizi mali zinaweza ibiwa anytime.
Ah, sasa aje? Wewe ukiwa na pesa unakuwa na stress.
Uko na stress. Eh.
Ukiwa huna pesa ndio unakuwa stress.
Uko na stress, mali yako iko pahali pengine, uko mali huku.
Kama hautakuwa stress because you have people of whom you can
Uko na mali Mombasa, uko na mali hata kama watu wako huko, kuna
put them to secure those assets.
Hakuna. Uko na stress hizo pesa.
How will I be rich? Sasa hiyo mimi sasa niko kwa gava, mimi sasa hiyo ni kabozi fulani. What will make me be stressed?
Hujui kesho yako pia unaweza tolewa. Na hiyo mali yako pia inaweza enda. Jisikia kuna gavana juzi amevunjiwa nyumba yake. Magari zake zimechomwa.
Sasa ako stressed.
Eh, sasa ako stress
Alafu hapo umesema ati average,
but peaceful.
Average but peaceful. Wajasema poor but peaceful.
Average.
Hey guys, hapo ni kutumia tu bongo. Acha niko tu average. Average at least niko na pesa.
Eh,
Si ati nimesota, niko na do, but hapo ni average. But wangesema poor but peaceful.
Unadhani pia Ruto analalanga kweli? Ruto halali. Ako na pesa lakini halali.
Anafanya nini? Anakesha.
Watu halalangi bana. Hawalali.
So kama walali, mbona leaders wanapigania kuwa viongozi?
Wako na stress na mali yao inaweza enda anytime.
Ni venye tu mnadanganywa mtu alali, mtu analala.
Hakuna mtu analala, mtu ako na stress.
Analala. Sasa sikia nikuulize swali moja. Wewe sahii hauna any book, any, you don't have any cash.
Unajua kwanza tunakuwa rich.
Utalala? Sikia nikuulize.
Una create kuna maenemies pia una create.
Sikia nikuulize swali moja. Sahii hauna do, uko kwa nyumba ya landlord na imefika date kama 20 hujalipa, utalala kwa hiyo nyumba na peace? Ati uko peace tu si umelala.
Hautalala.
Utalala? Nijibu tu pole hiyo swali, twende kwa pole pole. Utalala? Yaani unajifunika tu blanketi unalala, na hiyo ni nyumba ya landlord.
Utalala?
Kesho Mungu anajua atalala tule.
Ah, niambie tu utalala in peace, yani usingizi kuja. Utalala? Hautalala ikiwa hata kwa nyumba ya landlord mwenyewe. Yaani haulalangi, unafikiria tu nitalipaje rent ya next. But sasa hapo Warezo ako na State House mpaka ako na mabuilding, mashamba. So unalala tu.
Hata watu wana sawa, wako sawa, wako na stress.
Unalala. Stress ya nini? Wewe ndio uko na stress, hauna pesa ya kulipa rent.
Mimi sina stress.
Hebu guys tuambieni hapo nani ndafaa kuwa na stress?
Unajua hapo unasema uko average. Average maisha uko na at least.
Ah, mimi nimesema ule mwenye kwa mfano nimeleta ile mfano ya wewe umeniambia watu wako na mali hawalalangi. Ule mwenye ako na mali mingi halali, ati hiyo ndio stress yake. Halali aje? Anaweza lala hata mchana because mambo yanaendelea. Eh? Wewe niambie KRG atashindaje kulala? KRG atashindaje kulala juu ati ako na mali mingi?
Unaona mali inawezaenda Wezi wako.
Inaenda wapi? Na sasa ako na mob ya kusecure. Mtu ako na gate, ako na password kwa gate ya uingie watanini aje?
Wezi wako, watu wako na enemies. Watu wako na enemies. Watu wako na enemies.
Eh.
Unajua ukiwa na mali una create more enemies.
But hapo mimi nimechagua average, but niko na peaceful.
But kama uko
Bora average hapo hajasema poa. Niko na do, niko na pake.
Sawa.
Will you like group hangout or one on one?
Group hangout or one on one.
Group hangout or one on one. Ujipeleke tu mwenyewe tu pahali Kilimani ama tuseme tufuel gari tuende kama Kirende.
Group hangout.
Why?
Hapo utaenjoy sana ukiwa na friends.
Utaenjoy
Hata kama umeenda kupoteza mawazo lakini ukiwa na friends hapo mawazo inapotea.
How about maybe one on one, what is the disadvantages? Will you not release your stress maybe ukienda peke yako?
Ukienda peke yako
Kama kuna venye haibambi tu.
Haibambi. Heri tu heri group hangout. Mna enjoy wote vizuri.
Hey, wadau nyinyi mnapiganga aje party yenu?
Heri mkiwa wengi, ukipiga party kwa peke yako, hauta enjoy. Hata unarudi kama uko na stress kama
Wenyewe wanasemanga hata mtu ukienda kwa bao maybe unaonanga mbona watu wanaenda kwa bao wanakunywa pombe, then nasikia mtu amespend money hata yenye yako amespend, amechapa 20K imelala.
Bana.
Alafu kuna bibi anakuambia ati si kuliko uende ukunywe pesa yako zote kwa bar, si uende tu uitishe tu, enda uitishe tu pombe pale kwa counter ukuje ukunywe kwa nyumba. Wewe unaweza semaje kuhusu hiyo? Wewe utaweza penda kwenda kunywa maybe kama wewe ni mkunywaji, sisemi wewe ni mkunywaji guys, this is not alcohol, this is soft drinks. So wewe unaweza sema aje?
Energy drink. Kwa mlevi.
No, unaenda kupiga party, maybe nimekupea tu hiyo mfano ya wewe, maybe wewe kati hii utaweza penda kuchukua take away uende kwa nyumba ukunywe ama uende kwa bar uenjoy na marafiki zako?
Wengi wanapendanga kwa bar kunywe.
Why do they?
Juu hapo kuna friends.
But they spend a lot of money because yeye anasema kuja nikunywe.
Kuja nikuongeze.
Mbona wanapenda tu bado?
Wanapata pesa mingi. Juu hapo hivyo kuna enjoyment. Huyu anaongeza, huyu anaongeza. Hapo mnakuja na story yake.
How about ukienda kufanya take away uende kwa nyumba?
Hauta enjoy kwa nyumba.
Why? So you just enjoy your drink.
Itakuwa kali.
Unakunywa pole pole inaingia.
Ah. Unajua kuja kwanza kwa bar inaonekana ni tamu na kitu ni kali. Kwa nyumba hauta enjoy hata.
By the way, By the way guys, sijui kama ni ukweli but ningeomba mtuambie hapo comment section.
Huwezi enjoy. Hauta enjoy.
Nasikianga walevi wanasema the reason why they go to the pubs maybe or the clubs for them to take drinks ni kwa sababu unasikia bibi anamwambia si ungeenda tu uchukue take away ukuje kunywa kwa nyumba, I don't have problem with that, but hey, they normally say hiyo pombe venye inakuwa kali, ukikuja kunywa kwa nyumba utaona ni kama unajitesa. Ni kali, lakini ukienda pale kwa bar kuna ile ngoma, kuna warembo, kuna walevi wenzako, so unaona tuko wengi, then you enjoy, you cheer, mna flash kama ni kali, lakini ukiflash usikii kama ni kali. So unaona ile yenye uko kwa nyumba peke yako, umejiwekea mwenyewe, unasema acha niharibu kidney zangu,
Ukiwa tunafunga macho. But it's advisable kunywa kwa nyumba.
alafu unakunja uso.
But it's advisable uchukue takeaway kunywa kwa nyumba.
No, it is not, that is not a problem.
But it's advisable. Lakini
The issue is, mimi naweza advise kama wewe uko tu addicted kwa pombe, lazima ukunywe. Kuna hiyo unaweza piga tu bajeti yako ujue mimi nikienda hapo nitakunywa chupa mbili. So hii pesa niko na 20,000 kwa M-Pesa. Why don't you put that or save that money on the M-Shwari, the rest of 18,000? Ama you solve your nini, your maybe unaanza unasema wacha ni sort issue ya shopping, fees, your errands umemaliza zote, umeweka saving, toa hiyo pesa.
Lakini unajua mlevi alikuwa na pesa piga hiyo hesabu.
Unajua before akunywe kuna hiyo possibility yenye yeye anaweza kupiga hiyo hesabu. So unapiga hiyo hesabu then unafanya nini? Unasema hii yenye imebaki 2000, let me go there. Hata ukienda ushikie rafiki yako umalize hiyo 2000 na utoke, iko sawa tu bado.
Iko tu sawa.
Yeah. So for me the question was hangout, kutoka nje one on one or kirende. Wewe umesema kirende. But one on one mi naweza sema yes because nikienda hapo nje ndaagiza chakula yangu mimi alone. Kama ni ngoma ndakula nikiwa hata nikiwa nimetulia mahali, but I know what I'm doing. Nitasave money yenye ninge waste maybe tukiwa kirende. Haya, pale kirende shida inaweza tokea, mwenzenyu sijui amelewa nini nini, ameleta vurugu, unasikia oh tuchange ama oh ni mlikuwa kirende mnachukuliwa hatua yote, oh mmekuja mmegongesha gari, unaona.
Mlikuwa kirende.
I can just mimi napenda tu ni enjoy peke yangu.
But kuenjoy ni kirende. Kupoteza mawazo ni mtu mmoja.
Remember that is hangout.
Kama unataka
Mimi mwenyewe naenda nazunguka town. Ni buy chakula mimi nataka.
But utaenjoy. Kirende ndiko fiti.
It depends. That was the question. It was up to me to choose.
Sawa sawa.
Yes.
Would you like fun friends or goal driven friends?
Funny friends or goal driven friends.
Fun friends.
Fun friends or goal driven. Of course, goal driven. Yeah.
Hata ningependa goal, napenda goal driven.
That is good.
Na kupush kwa success.
Unataka kupush push at least. Mnasukumana, mnaenda mnafanya kitu yenye ina make sense at the end of the day.
Sana.
Will you like loyalty or honesty?
Loyalty
Or honesty? Honest.
To who?
Will you like loyalty or honesty?
To who?
Maybe kama ni rafiki yako, ule rafiki mwenye ako loyal ama ule mwenye ako honest.
Loyalty.
Which?
Loyalty.
Loyalty.
Yeah.
Why? Why not honest? Why not honest but loyal?
Loyalty.
Yes.
Mm-hmm.
Why not?
Someone can be honest but you don't know what yenye yaani mtu unaweza kuwa tu honest tu hivi unaweza ongea naye saa hii poa, lakini akikutoka hivi ama anakuongea ingine.
Oh, so me
Yaani hayuko honest kwa word zako.
No. The honest term will remain to the honest. The loyal will remain to loyal. Loyal, loyal. Honest, honest. Huyu ni honest, ni honest.
Loyal.
Kama ni nini ni honest, ni akuwe tu honest.
Honest.
Na kama ni loyal, kuwa loyal. For me, I'll choose the honest one because kama ni honest, hata kama ni kitu hata nidanganya ni honest, honest, but anaweza kuwa loyal but baadaye anakudanganya, hako hayuko honest. Loyal but dishonest. Loyal but hawezi kukwambia ukweli.
Si pia anaweza kuambia ukweli na kumbe anakudanganya.
Oh, no. Sasa hiyo honest, honest. Wamesema ni honest, ni honest.
Anaweza kuambia ukweli kumbe anakudanganya.
How? But that is hiyo ni two different words.
Unaweza dhania.
Loyalty wamemaanisha loyalty.
Yeah.
Will you like disloyal or nini, loyal or honest? Honesty, honest. Wajasema honest but honest, honest. Loyalty, loyalty. Eh. Wewe unaweza penda friend mwenye ni loyal kwako ama yani ule loyal friend mwenye ukimpigia tu, "Ah, ndi uko wapi? Niko hapa hivi hivi hivi. Sifanye hivi." Yani anajitokeza, yani ni mtu mwenye ako loyal kwako but hayuko honest.
Unaona?
Unajua tu mpaka ndio ukuwe loyal mpaka ukuwe honest.
No. Honest and loyalty is two different words.
Ndio ufike kwa loyal mpaka ukuwe honest.
Two different words.
Mpaka nikuwe nimekuamini kwa words zako ndio ukuwe honest, ndio
No. For me nita choose honest. Tuambie hapo hivyo kwa comment section, wewe unaweza penda friends mwenye ako loyal ama honest? Tutaangalia hapo hivyo tuone which is which.
Tutaangalia hapo tuone which is which.
Which is which between loyalty and honest.
Sawa.
Honest, loyalty.
Ooh, would you rather be succeed quit? Ngoja kwanza.
Will you rather be succeed quietly or known by everyone?
Aha.
That is the question.
Yeah.
Succeed quietly. I'd rather be succeed quietly. But sitapiga mbwembwe ndio kila mtu anijue me I'm a successful man because kuna haters,
Kama unasikia kwa Kisii.
kuna watu tu Wanakunini, wanakuendea tu, wanakuwekea, wanakufanyia nini, nasikia mtu amekuendea kwa waganga.
Wanakutupia uwindi.
Na hiyo vitu inakuanga real by the way, ati mtu amesucceed bado Wanamwenda wanakuendea, unarudi penye ulikuwa ama unaharibika kabisa.
Nasikia kitambo. Nilikuwa nasikianga, sijai sikia kwa mtu. Sijaiona kwa mtu, nilikuwa nasikianga tu hiyo story.
Wewe huwezi penda kuwa successful man na upige tu mbwembwe zako watu wakujue dunia nzima?
Ai, Ili tu ninyamaze nayo.
How is it bad to do that?
Ai, sasa upanga upige panganga kesho yake kuja kuibia mali.
Sasa si mali yako, mbona watu wasikujue?
Hebu nyamaza.
By the way, mimi naweza change mind. Hebu guys mniambie, mimi naweza penda nikuwe na mali na nipige tu mbwembwe zangu tu, niwasaidie watu wajue Mungu amenibariki. Ama unasemaje?
Si pia unanyamaza na usaidia watu.
So wewe mbona upate mali na unyamaza, hata usaidii kanisa?
Unasaidia na kanisa na kama mnyamaza.
How?
Unanyamaza na usaidiane. Sasa tu upige mbwembwe na pia usaidie.
Mpaka niwaoneshe what God has done for my life.
Ukienda kanisa sema tu "Oh, leo natoa hii na hii." Ndio hivyo bila mbwembwe.
Ah, si kwa kanisa sionyeshi mbwembwe, si nimetoa, mjue niko naye, mkihitaji in case of anything, mpaka naongeza in case of anything you can just one call away, I'll just do something in your account.
Hapana. Lakini hii ya mbwembwe hapo ni kama wewe una spoil watu.
Si sifanyi mbwembwe kwa ubaya, si lazima to share. Sharing is caring.
Unajua mbwembwe inamaanisha kwenda ku spoil watu, piga sherehe.
Lazima tu muone ama aje guys, lazima watu waone by action. Hata wanasemanga success define itself by action.
Wacha tu wenyewe waone.
How will people know that you are a successful man?
Wewe nyamaza waone. Uone mjenga, umepita na gari. Nyamazia tu.
Si hiyo ni action. Na those are the things that you want.
Eh, lakini sio tunapiga mbwembwe.
Mbwembwe, what do you define mbwembwe? What is
Sio mnyamaza naye silently. Wewe unanunua gari yako na
Mbwembwe inamaanisha nini upande wako?
Mbwembwe kwa upande wangu. Kupiga sherehe, kupiga kuspoil watu.
Na si mimi napiga sherehe, napiga na watu, family. Tuna enjoy na watu. Kwani mbona nijifinyie na I'm doing with my friends? I'm doing with my colleagues.
Kuharibu pesa. Kuharibu pesa.
No, the problem is not the money. The money is there. I'm already successful man. Money iko, usiseme ati hakuna.
Hiyo pesa si heri usaidie ma children.
Sinawasaidia, mna mbwembwe tena.
Enda tusaidie children's home. Usiongee na enda wasaidie.
Siko ubaya.
Usiongee.
Nawasaidia.
Usiongee na wasaidie.
Unajua usipoongea unanyamazia, how will they know that you have that money that wanahitaji msaada yako?
Ah, wewe nyamaza tu na waende wasaidie. Ah, ina haja uongee.
Hivi ndio mnakosanga hata Mungu anawanyang'anya.
Nyamazia.
Unasikia mtu alikuwa tajiri baadaye akashukishwa.
Ah, lakini sasa saidia mtu nyamaza.
Because sisemi ati napiga mbwembwe ati madharau kwa watu.
Saidia mtu nyamaza.
Na kupigia nakuja nasema Felo hivi na hivi na hivi. Kama mtahitaji msaada yangu, I'm just one call away. Mnisaidie, nawasaidia.
Lakini sio tu baadaye ukuja upige mbwembwe tu nisaidie Felo.
Siwezi, sisemi hivyo, ndio maana nimekuuliza
Eh, hiyo ndio mbwembwe na unapiga mbwembwe.
Tuambieni hapo kwa comment section. Be rich or wamesema semaje? Be succeed succeed quietly or
Succeed quietly or be known by
be known by the world, hata si everyone, by what the world.
The world kujua uko na pesa.
So, I think you have one two question here. Will you like taking it quietly Taking it out or give the space? Will you like take it out or give the space? Maybe. Do you understand this question? Ama nikuexplain?
Nimeelewa.
Yeah, that is the question. Will you take it quietly or how Or give the space?
Give the space.
Which one?
Nikaa nimeelewa mara mbili.
Hmm?
Nikaa nimeelewa mara mbili.
Just explain then.
Take it quietly or give the space.
Yeah.
Kama mtu amenikosea.
Will you talk it? Will you talk it or take? Will you talk? Huh? Will you talk it or give the space?
Lakini imesema quietly.
No, not quietly, really. Will you talk it or give the space? Okay. Will you like talking it out or give the space?
Talking, umesema taking it.
Oh, talking, talking, Talking.
Talking. Yeah. Will you like talking it out or give the space? Give the space.
Give the space.
Mm.
Ni kama kwa mfano tu nikwambie utanini kutoke tu ama utanyamazia. Useme tu ikutoke ama utanyamazia. That is the question, si ndio?
Eh, in the question.
Wewe utakubali aje?
Na mimi kwa upande wangu mimi napenda tu acha ninyamaze na nitoke nikienda.
Yeah. Because ukiongea
Kuongea haitasaidia kitu.
Give the space.
Hiyo kunyamaza na niache. Eh, conversation iishie hapo eh.
Nasemanga But on the same. Sasa kama ulikuwa unadhulumiwa utanyamaza tu waendelee.
Nitanyamaza nitoke.
Hey, sometimes you have to talk. Mi nitaongea bana, mwambie hata kama ni kwa kazi hapa hivi na hapa amenifanya mbaya. Is better uongee wa rectify kuliko unyamaze na the situation is growing na wewe ndio unaumia. Ama huoni kama utakuwa unaumia at some point?
Give the space.
Give the space means that kama hata ni job unawacha wewe ujitokee.
Maybe labda pia maybe pia unaweza ongea hivyo wanasema waongee.
Huwezi jiongea
Wakosa kukusikia. Umejaribu kuongea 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 wakusikia, si unaachilia.
So it's better to talk, then at least watakuwa umeongea, wanajua, hey, by the way, wacha turekebishe ama kama wata nini, but ulishaongea. Ndio option two useme wacha ni give it the space. Without talking, how will you give it the space na wajui ni nini?
So unajua
So wewe kesho unaambia tu boss nimeacha kazi. Alafu anakuuliza, "What is the problem?" Unaambia this and this has been happening. Anakuambia, "But huku explain." You will explain, maybe tuongeza rectify tuone venye itafanya.
Sasa hapo ni kama ni kwa kazi. Lakini sasa kama Kama ndio umenikosea, wewe unajua umenikosea.
Umeshachoma. Nitakwambia wanaona, hey, fellow, wewe hapo umenikosea bana. Sasa turekebishe ndio uhusiano wetu uendelee. Sasa wewe umenyamaza, umeenda kujinyamazia kwa nyumba na kupigia simu ushiki, hatuongei venye tulikuwa tunaongeanga kawaida, unanyamaza.
Give it a space.
Sasa how will I know that nimekukosea? Na mimi maybe naona ni kitu kawaida tu.
Wewe mwenyewe unajua kama umenikosea ama hukunikosea. Tanyamaza.
Comment section hapo mtuambie, will you rather talk it out or give the space? Ndio tujue utanyamazia ama afadhali uongee ikutoke.
Tan, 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 tan. Would you like having friends from school or friends from hustle?
Friends from school or friends from Hustle, hustle.
In Hustle.
Oh, will I rather have friends from school or friends from hustle?
Ni kama tule swali ya kwanza.
The same question.
The same question.
Old friends or new friends?
Old friends or new friends?
For that, you may specify kwa from school or from hustle, maybe from job or from school. For me, I'll say maybe I rather have friends from hustle because wale wa shule unajua wengine hata wako mbali. Sasa hivi nikikuuliza friend wako wa class 2 umkumbuki, maybe mmesawiana ama mko tu lakini mbali mbali. But the friends that you have on the hustle ni wale friends mwenye mnakutana wataweza kusaidia one touch, one on one, unaona? Than yule mwenye maybe
So ndio ulisema friends wa New friends.
Unajua sasa hapa ina specify Yes, but Acha nikwambie kitu moja.
Hivi nilikuulizia hiyo.
We friends from school some years sasa hajakuwa kama friends, hajakuwa kwa maisha yako.
Maybe unaweza kuwa mmekuwa kwa area moja, mkiwa mnasoma shule moja. Sasa mko bado mwenyewe friends.
But sasa just a contradictory question, but mi naweza penda for that question, for that question.
Change mind. For that question.
Sasa mimi nisikuwe na marafiki kazini juu ati niko na wengine for the whole. Unajua sasa nikisema friends from school, wewe uko na namba ya watu wangapi wenye uko ulimaliza nao form 4?
Kwa
Eh? So would you rather uendelee kumaintain nao friendship ama utaangalia hapo sasa, kama wewe na mimi sahii tuko hapa, ama wewe useme wewe si rafiki yangu, wewe enda tafuta marafiki zako huko wenye mlisoma nao.
Kama watano.
Lazima uangalie pia. So you have,
Friends from school or friends from hustle?
You have this last question.
Mimi ni friends from hustle.
Wewe unachagua?
Ni hustle tu.
Will you buy a car or build first? Will you first buy a car or build first? Or will you buy a car first or build first? Wewe unaweza chagua gani? Utajenga kwanza ama uta nini? Utanunua gari?
Nitajenga parking kwanza ninunue gari.
For you you will build first.
Nitajenga parking kwanza.
Hawajasema parking, wanasema will you buy.
Sinajenga ndio nyumba itakuwa na parking ndio.
Oh, so wewe unajenga.
Ndakuwa na idea kununua gari.
The reason mbona usinunue gari?
Ninunue gari na naishi kwa matope.
Si gari ni gari tu.
Gari ni gari.
Matope hiyo ni nyumba, bado ni nyumba.
Naishi kwa mabati.
No, no.
Niko na gari. Hii ni kazi ya Wajaluo, Wajaluo wanakuanga hivi.
But mimi naweza sema I can differ from him. Mimi naweza nunua gari kwanza.
Kuna vitu na unaishi kwa mabati.
Because Eh?
Kuna vitu unaishi kwa mabati.
Hiyo gari maybe ndio inanipeleka kufanya michongo zangu ama mitikasi zangu.
Maybe kama unauza unatumia gari kama Uber.
Maybe nataka Nataka, yes, I can just
Maybe kama unatumia gari kama Uber ndio labda unaweza
Si wewe umejibu unataka kujenga, mimi nimesema nitanunua gari kwanza.
Mimi labda niko na kazi ingine. Sasa ndio sitaki.
Ah, si wewe Wewe umepewa 1 million na mimi nimepewa 1 million.
Mimi labda niko na kazi.
Haya, wamewaambia mimi sitaki kujua unafanya kazi gani nini na nini. Wamekuambia wewe chukua 1 million ujenge ama ununue gari. Mimi nichukue 1 million nijenge ama ninunue gari. Wewe umesema utajenga.
Mimi kwa 1 million.
Eh, Eh.
Kwa 1 million.
1 million, 1 million.
Bado niko na kazi najenga.
Wajasema kazi hapa there is the statement wajaandika hapa, Si useme tu unachagua gari.
Bora niko na kazi najenga. Kama sina kazi na natafuta kazi hiyo 1 million.
Usichague vitu mbili tofauti.
Kama niko na kazi nitajenga.
No, mimi nataka tuchague kitu moja. 1 million, 1 million. Car or to build.
Na kama niko na kazi nitajenga.
Sasa hujanielewa.
Ah, kama niko na kazi nitajenga.
Kama uko na kazi utajenga.
Eh,
Haya, kwa mfano sisi wote tumetoka from a scratch, ndio tunaanza kujitafuta. 1 million, 1 million. Hatuna kazi wote.
Natumia 1 million kutafuta pesa.
Utatumia?
1 million kutafuta pesa.
So wajasema utafute pesa ingine, wamekuuliza to build kwa kupewa 1 million, wewe enda jenga ushago kama mimi ninunue gari. Which one will you prefer?
Which
Wajasema mambo ya ati tutafute pesa kutafuta ingine. Wewe chukua 1 million.
Sasa kama sina pesa, sina kazi.
Wajetoa hapo option tatu ya 1 million enda fungua biashara, 1 million enda jenga, 1 million gari. Ni gari na 1 million, ni nyumba na 1 million. Which one will you go for? Ujenge ama ununue gari?
Ili tu ni buy ya mauber. Ni nunue Uber. Ni create hapo income.
Eh.
Eh, Eh.
So sema tu gari, si ndio? Hawataki kwenda kujenga tena.
Sasa sina pesa. Hii nyumba itakaa tu hapo.
Ah,
Hii nyumba itakaa tu hapo, sasa itasaidia kitu. Na bado tutasota.
Sasa afadhali tuendee gari moja.
Na bills ya Steven ndalipa aje?
So wewe ukipewa hii gari utafanyia nini?
Gari ningepewa gari.
E, na unajua hapo maybe umepewa gari utafanyia nini kugenerate maybe income yenye itaku allow maybe uende ujenge?
Gari kuna biashara mingi sana.
Kama gari ama which one will you go?
Uber, Uber,
Eh.
taxi, muuze mauber ma taxi hizo. Yeah, vitu kama hizo kama hizo.
Na kama umepewa V8, hiyo ni gari kama ya inaanzia 1 million kwenda mbele. V8 hapo V8 sasa pesa
V8. Nauza.
Utafanyia Uber.
Nauza. Nauza.
Alafu hiyo pesa ufanye nini?
Ndio Uber.
Ah, ah, wewe unajua hesabu yako ufanye vizuri.
Lakini sasa nipo hivi.
Ungeniambia unataka huyo 1 million uchukue kama 700 ununue Uber, ingine ufanyie maybe biashara yenye ama useme maybe mtanipea 1 million, hii 1 million nichukue gari.
Wewe umesema Wewe umeona option mbili.
Si ni gari ama nini?
Eh, si ni option mbili. Sasa mbona unataka kusema wewe ni 700 hivi? Unasema option mbili.
Si ni gari ama mbona?
Umekuwa na option mbili, gari ama nyumba.
Sasa umesema utachagua
Tena tutoka gari kwanza.
Tuenjoy mileage. Ndio tufikirie tutafanya nini.
Tuteke pesa ya Uber kwanza.
Wewe umesema sasa utachukua pesa, utachukua gari then uuze gari ndio.
Ningepewa V8, sasa V8 itanisaidia nini?
Utauza kwanza.
Sasa V8 na Uber.
Utanunua, utauza V8 ununue Uber, baada ya kununua Uber ndio ufanyie maneno.
Eh, nifanyie biashara yangu hii biashara ita
Biashara kama gani?
Si biashara ya Uber hiyo, si inaingisha pesa.
Ya ku tax na uko na DL.
Eh, Basi natafuta sasa.
Wa wa wa. Hebu tuambieni Tuambieni hapo mtachagua Uber ama mtachagua nini?
Hapo shikamana.
Mtachagua gari ama mtachagua pesa? Sasa kwa hii question, wewe ndio ulikuwa unaniuliza ama ni mimi nilikuwa nakuuliza? Umesema utaenda kwa gari.
Mimi nitaenda kwa gari.
Baba yako akisikia hii story atashangaa. Nilizaa mtoto mwenye ni mwerevu kweli. Kati ya nyumba.
Inategemea na situation.
Wanasemanga?
Ndio umeongelea situation ya kama tumetoka wote.
Kuna hii msemo mwenye anasemanga, nunua gari bwana. Nyumba ukikufa utajengewa. Unaichukuliaje? Wewe nunua gari. Nyumba ukikufa utajengewa. Unaona venye mtu akikufa ati wewe wanaenda nyumbani wajenge nyumba yake, nyumbani yako amejenga.
So kufa na hiyo gari.
Eh?
Nyumbani ujijenga.
Sasa,
Ai, sio mzuri.
So afadhali wewe una change mind.
Ah, kama niko na kazi najenga, kama sina tununue tu gari, tafute pesa.
We.
Tafuta pesa na gari. Nachukua gari. Juu option ni mbili. Chukua gari. Kama ilikuwa na option nyingine ya tatu kama ya biashara, ningeongea kwa biashara.
We. Guys, tumefika kikomo. It has been amazing. Hope so tumepata kukujenga maybe through that questions, tume entertain at the same time educating questions. Will you rather? Subscribe pale kwa YouTube channel yetu SHIGZ, hapo ni Shigz. At least tupe like, tupe subscriptions pale, tusonge hata mpaka 100,000 subscribers. Hapo tutashukuru sana. It has been amazing. Sijui Felo kama uko na jambo ya kuambia watu.
Sina jambo. Just subscribe TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, everywhere. Like, share.
Wadau, Tutakutana for the next episode. Till we meet again, tutakuwa tunawaletea stories here. Not this maybe would you rather peke yake, kuna vitu mengi we'll be discussing. So kama ungependa to discuss kitu pale kwa YouTube maybe next episode, hebu tusuggestie hapa kwa comments tuwaletee nini. Maybe uko na story fulani ungependa tuguzie, si tuambie tu hapa hivi, alafu wenyewe tutaguza. At least tusikie our opinions pia. Ulisikia hapo, is better to have friends with different opinions than friends with same mindset. Tusikie wote same mindset, wacha tukue friends with different mindset. So drop hapo hivyo kwa comment section utuambie to discuss nini same next time, maybe next episode, na tashukuru sana. So peace, wacha tukutane for the next episode.
Next round.